Aliyetajwa kuwa waziri wa mawasiliano katika serikali ya Afghanistan, Sayid Sadat, amekuwa gumzo baada ya kujiajiri kwa kusambaza chakula kilichopikwa kwa wateja wake kwa kutumia baiskeli katika taifa la Ujerumani. Waziri huyo alijiondosha katika wadhifa huo mwaka 2018 baada ya kutokubaliana na aliyekuwa rais wa taifa hilo na kuhamia katika taifa la Ujerumani alikuanzisha biashara ya kupika na kuuza chakula kwa kutumia baiskeli yake. Waziri Said Sadat mwenye umri wa miaka 49 anafanya shughuli zake katika jiji la Leipzig ambako amehamia mwezi Disemba katika mwaka uliopita. Hata hivyo, anasema kuwa anakabiliwa na upinzani mkubwa kutoka katika familia yake, wakidai kuwa anajidhalilisha kutokana na wadhifa aliowahi kuupata, wakihusisha na kazi ambayo anaifanya kwa sasa. "Sina chochote kinachonifanya nijione nina hatia. Natumai wanasiasa wengine pia watafuata njia hii kwa kufanya kazi na umma badala ya kukaa na kujificha tu," alisikika waziri huyo. Hata hivyo, habari zake zimeonekana kuwavutia raia wengi wa Afghanistan, hasa katika kipindi hiki cha machafuko baada ya Taliban kumpindua Rais Ashraf Ghani wa Afghanistan aliyekimbilia uhamishoni. Kiongozi huyo mstaafu wa digrii ya ufundi wa kompyuta alichagua kwenda Ujerumani akiwa na matumaini kuwa siku moja atapata mafanikio. Inadaiwa alilazimika kufanya kazi hiyo kutokana na ufinyu wa ajira. "Kadri unavyozidi kwenda nje na unavyoona watu zaidi, ndivyo unavyojifunza zaidi," alisikika kiongozi huyo. Baadhi ya raia wa Afghanistan wanatamani wangekuwa yeye, lakini wengine pia wanaona kama anafanya kazi ya kipuuzi hivi. Waongeamuaje? Umeshika wadhifa mkubwa kama huo serikalini, halafu unakuja kupika chakula kama mamalishe na unakisambaza kwa baiskeli. Wengine wanasambaza kwa magari bwana. Niite Harith Jaha. Kama bado huja subscribe YouTube channel yetu ya Simulizi na Sauti, fanya hivyo na kisha bonyeza alama kengele ambayo itakujuza kadri tunavyozidi kuwa tunakuletea taarifa mbalimbali. Usahau pia kupita katika blog yetu ya Simulizi na Sauti kwa kusearch tu kwa kuandika www.sns.co.tz. Hapo pia utapata habari mbalimbali ambazo tunakuandalia. Mimi naitwa Harith Jaha.